Anza.
Naitwa Mwalimu Pasco Jacob, ni mwalimu kiongozi wa shule ya msingi Mtinko. Tumekuwa na mradi wa ujenzi wa fensi mabweni mawili kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum. Mradi huu unagharimu shilingi milioni 60. Kwa kila bweni moja ni milioni 30 na fensi zimekamilika kwa mabweni yote mawili. Lakini pia tulipata hela kutoka serikali kuu shilingi milioni 20 kwa ajili ya ukamilishaji wa bweni moja la wanafunzi kama linaloonekana hapa nyuma yangu. Na bweni lile ujenzi wake nao kumekamilika, kilichobaki ni kuingiza umeme na maji. Na tulipewa tena mradi mwingine wa milioni 20 ukamilishaji wa bwalo kama tulivyoliona, na bwalo pia limekamilika, kilichobaki ni kuingiza umeme. Tunaishukuru serikali kwa kutupa hela na kukamilisha miradi yote hiyo. Lakini pia kuna changamoto kidogo kwenye bweni, tutakosa vitanda na magodoro. Tutazidi kuwaomba wadau na serikali pia itusapoti. Lakini pia kwenye bwalo tunahitaji tupate viti na meza.
Vipi labda uwepo wa mabweni haya, mabwalo yanaweza yakachochea vipi taaluma ya wanafunzi wenye mahitaji maalum?
Kikubwa tunashukuru na mpaka sasa hivi tumepata maombi mengi kwa sababu tumesambaza picha. Ni wanafunzi wengi ambao wanahitaji kuwepo hapa shuleni. Na kwa sababu mazingira yamekuwa ni salama sasa, nina imani kwamba wanafunzi hao watajifunza bila tatizo lolote na watafurahia sana mazingira ya kujifunzia. Na tumepokea maombi kutoka Ilongero, wanafunzi wanne wanaotembea kwa kutumia wheelchair. Nina imani muda wowote tukishaanza watalala hapa.
Labda mpaka sasa hivi shule yako inawasaidia vipi hawa wanafunzi wenye mahitaji maalum katika kuitafuta taaluma na kutimiza ndoto zao?
Shule na kitengo na tuna walimu wenye waliopata mafunzo maalum ya kufundisha wanafunzi wenye mahitaji maalum. Sisi tuna kitengo cha kiziwi na tunao walimu watatu na wako wanafunzi 9 kwa madarasa tofauti tofauti. Lakini tuna wanafunzi wengine ambao wana mahitaji maalum, yaani ulemavu wa aina mbalimbali, jumla yao wanafika 22. Na hapo awali kabla hata ya mradi mabweni haya kabla hajakamilika, tulishirikiana na wadau tukapata vitanda na magodoro tukaanza kuwalaza huku. Sasa hivi tu tumewasitisha wakati tunaendelea kukamilisha, lakini baada ya hapo nadhani wataendelea kulala. Na wanafunzi wanafurahia. Yaani haya majengo kila siku wanafurahia, wanapiga picha hapa, wanafurahia na kila siku wanauliza ni lini tutalala mabweni huku, tutakuwa tunatokea hapa tunaingia madarasani. Na miundombinu yao tumeifanya ni rafiki kama ulivyotembelea huku kwenye bweni, kwenye bwalo. Njia zote ni njia ambazo anaweza kapita mtu mzima na mtu ambaye ana mahitaji yote maalum.
Labda kwa upande wa michezo, wanafunzi wenye mahitaji maalum shuleni kwako wanashiriki vipi kwenye michezo?
Ya, ni jambo zuri. Wanafunzi hawa wanashiriki vizuri sana. Mwaka 2021, 2022 na 2023 tulipeleka wanafunzi wa hawa mahitaji maalum mpaka ngazi ya taifa. Na hata mwaka huu ninategemea kwamba kuna wanafunzi wawili wataenda pia, kwa sababu tunaye goalkeeper wa mkoa wa wanafunzi wenye mahitaji maalum, lakini pia tuna binti moja anacheza mpira wa pete netball, yuko darasa la 4. Lakini wanashiriki kwenye mashindano hayo, walishiriki mwaka jana Tabora na mwaka huu nadhani watafika mpaka huko Tabora.